Ni kusema ya kwamba ndugu msikilizaji wetu wa Ngendo TV, nakuletea habari ya vita inayoendelea kwa sasa hivi hapa nchini Lubero ama kwenye kijiji cha Lubero. Kwa hiyo ningekuomba tu msikilizaji wetu, sisi tunasema ni ukweli. Kitu tunachokuambia ni ukweli, habari zetu tunazotoa ni habari za ukweli, na ningekuomba utusikilize kwa makini zaidi. Tena ningesema kama unataka kuwa unapata habari zetu kwa uwepesi, kwa uharaka zaidi, wewe ni kujiunga kwanza, kujiabone. Chini ya hii video hapo unagusa sehemu andika abone, unagusa hiyo sehemu hapo kujiabone hapo, umeshaona? Kisha kuna kuja ile alama ya kengele, unagusa alama ya kengele hapo. Alafu ningekuomba usikosi ku eme ama kukomante. Ukifanya hivi utakuwa unapata habari zetu kwa mapema sana, itakuwa inaingia vile message kwenye simu yako kama vile SMS. Kwa hiyo ningekuomba usubscribe kwanza ili uwe unapata habari zetu kwa uharaka na mapema zaidi. Kisha unitege sikio, unitege sikio kwa makini zaidi, unitege sikio kwa makini zaidi. Tunataka kuanza habari yetu, ni kusema ya kwamba, ndugu msikilizaji wetu, nataka kuingia kwenye habari yenyewe, nikwambie ukweli, ni kusema tu vita inayoendelea kwa sasa hivi, muda huu ninaokuambia, vita inaendelea kwa sasa hivi ni vita vya M23 na jeshi la wazalendo ama FARDC. Na ni kusema kwamba vita vilianza tangu jana, vimepambana sana mpaka muda huu. Na kukwambia ni kusema tu jeshi la M23 limeingia katika mji unaoitwa Kifumbi Gate. Najua tuko makini vizuri, unitege sikio, useme eti yo sijasikia vizuri, ndio tunasemaga hivi. Ni kusema kwamba siku ya leo hii ninayokuambia mimi, M23 imedhibiti mji wa Kamandi Gate. Imedhibiti mji wa Kamandi Gate. Na mpaka sasa hivi vita bado inaendelea. Vita bado inaendelea. Najua unashindwa kujiuliza Kamandi Gate iko sehemu gani? Kamandi Gate ni sehemu ambayo iko katika mji wa Lubero. Mji wa Lubero. Alafu ni kusema kwamba ilikuwa kuwaje kwanza, ilikuwa kuwaje? Kwa sababu sisi tunataka tuingie kiundani, ufate mambo yalikuwa yanakuwa aje mpaka M23 ikaja kuchukua mji huo. Ilikuwa kuwaje mpaka M23 ikachukua mji huo? Unitege sikio sasa kwa makini. Unitege sikio kwa makini. Hapa ndo napendaka kuambia watu kwamba wajisubscribe kwanza. Unaona, ujisubscribe, ujiabone kwanza ili upate habari zetu. Ujiabone kisha upate habari zetu. Utajua sehemu kujiabone ni wapi? Chini ya hii video hii kuna mahali mkono wako wa kuume unaandika abone. Umeona? Waingereza wanakuambia subscribe. Hiyo abone, unagusa hiyo abone, unagusa. Ukishagusa tu kisha unakuja kalama ka kengele. Ukigusa ile alama pap, au ukijiabone tu pap, ni direct message zetu kila tukiachia habari inakuwa na kufikia muda huo huo, na unasikiliza kwa huo huo muda habari zetu. Najua hapo umetupata vizuri. Baada ya waasi wa M23 kuja kuvamia kwenye mji wa Lubero, walikutana na wakongwe wazalendo, walipigana sana, Walipigana sana, kumekufa waaskari wengi sana wa M23. Sasa imekuja kuonekana kwamba watu hao ni kweli wanasaputiwa na jeshi la Rwanda. Jeshi hilo lilikuja kuweka nguvu mpaka wakarudisha wazalendo wakarudi nyuma. Ni vita ambayo inawaka moto ile usipime. Na kwa sasa hivi muda huu ninaokuambia mimi ni kusema kwamba sasa hivi mji wa Kamandi Gate ipo chini ya usimamizi ama iko sous control. Yaani kwa sasa hivi inamilikiwa, sasa hivi inasimamiwa, sasa hivi imeshikiliwa. Najua tuko pamoja hapo. Unitege sikio vizuri. Nasema tena hivi, Kamandi Gate sasa hivi imeshikiliwa ama inadhibitiwa na waasi wa M23. Hao ndio kwa sasa hivi wanadhibiti mji wa Kamandi Gate. Wasikudanganye na TV kusa zingine kusema eti ya kwamba ni hivi na hivi. Huu ukweli na ukwambia ndio ukweli sasa hivi. M23 ndo inadhibiti eneo la Kamandi Gate. Ni baada tu ya wazalendo kuambiwa warudi kidogo nyuma ili kuja kupambana na jeshi la Rwanda lililoingia kinyume nyume bila kujua walipita pita aje. Kwa hiyo nikwambie tu ya kwamba kwa sasa hivi mji umekamatiwa na waasi wa M23, huku jeshi la FARDC na wazalendo likijiandaa kwa jinsi gani ya kugomboa mji huo. Najua umenifuata vizuri msikilizaji wetu. Kwa ni kusema kwamba Lubero katika kijiji cha Kamandi Gate imeshikiliwa na waasi wa M23. Kwa hiyo najua umenipata vizuri, na kama hujasubscribe ningekuomba subscribe ili upate habari zetu. Hatukwagi warefu sisi. Sisi tunagusiaga tu ni point. Unajua habari, kitu kinaendelea, unajuzwa vizuri, unakipata mapema. Ni wewe tu usubscribe tu, hapo unakuwa una rahisika kupata habari zinazoendelea sasa hivi Nord Kivu, habari zinazoendelea dunia nzima, na hali yote situation ya vita inayoendelea hapo lazima utapata kwenye Ngendo TV. Ukisha subscribe tu lazima utapata habari. Na ningekuomba ndugu msikilizaji wetu, kipindi unaona message inaingia ya Ngendo TV kwenye simu yako, inahitajika uguse mara moja, usikilize mambo yanayoendelea. Huku wengine wanakuwa wanapokea message wanapuuzia. Unasikiliza mambo yanayoendelea. Kwa sasa hivi hali ya wenzetu hapa ni hali mbaya sana. Ni hali mbaya sana. Kwa hiyo ningekuomba usikose kusubscribe ama kujiabonner chini ya video hapo chini ili upate habari zetu kamili kwa muda kama na huu. Kwa hiyo ningekuomba tu tukutane kunako majaliwa muda mwingine ili tupate situation, mambo yote yanaendelea ni haji kwa sasa hivi, kwa sababu baada ya watu M23 kushika mji, inavyoshika mji inaonekana hali imezidi kubadilika. Kwa sasa hivi hali katika kijiji cha Kamandi Gate hali ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya, tena ni mbaya kabisa. Hali ni mbaya, Ni mbaya, ni mbaya kwa wanakijiji. Kwa hiyo nashukuru kwa muda wako, asante.